Tu. Maana yake ni kwamba kama unakuja kanisani kwa ajili ya kujifunza, tunategemea kwamba wiki hii wewe ni bora kuliko wiki iliyopita, mwezi huu wewe ni bora kuliko mwezi uliopita, mwaka huu wewe ni bora kuliko mwaka uliopita. If you are the same person, kama wewe ni yule yule usiyebadilika, unapoteza muda. Na ujumbe wangu ni kwamba muda tulionao ni mdogo, hamna sababu ya kuupoteza. Labda wewe una miaka mingi 100 duniani, mimi nina muda mchache hapa duniani, and I must use the time that I have very efficiently. Nalazimika kuutumia muda nilionao hapa duniani kwa ufanisi sana, kwa sababu sitakuwa na mwingine baada ya ile miaka ambayo Mungu ameniweka duniani kuishi hapa. Nisijue wewe mpango wako ni upi? Unaishi kama una miaka 200 ambayo basically hauna 200 hapa. So Jumapili ile tuliongea habari za utii na faida ya kutii maelekezo ambayo umepewa. Niliwauliza wale wasaidizi wangu, niambieni mlichotafakari katika yale niliyokuelekeza, ulifanya mangapi kwa 100%, mengine uliyofanya nusu na mengine ambayo haukufanya. Wakaniangalia kama vile hawanioni. Nikamshukuru Mungu sana kwa sababu nilifanya kazi yangu. Sitalaumika mbele za Mungu kwa sababu nilishafundisha tayari, ila mtu mmoja aliamua kubaki na maisha yake ya zamani. Lengo la kipindi kile kama nilivyosema ilikuwa multiple messages. Katika messages zile kulikuwa na ujumbe wa mtu mmoja mmoja, lakini pia kulikuwa na ujumbe wa nchi yetu ya Tanzania. Na ama Mungu anasema nasi yupo ama hasemi nasi, lakini kama Mungu yuko na anasema nasi, hakika yake lile jambo alilolisema alafanya haraka, alafanya upesi kutimia katika Tanzania kwa majira yake. Na yule anayeamini na amini, na ambaye haamini ataona, alafu ataamini baada ya kuona. Jumapili iliyopita nilikuwa mbele za Bwana kwenye mafungo na maombi, na Bwana akaniambia niitishe mafungo ya siku mbili, tarehe ya 22 na 23 ya mwezi wa 9, na nikatuma tangazo watangaze. Bahati mbaya hawakuona. Leo nakutangazia kwamba kutakuwa na mafungo ya siku mbili, tarehe 22 na 23. Wewe ambaye unamwamini Mungu, jiandae kutii na kufunga. Na wewe mwenye kiburi pia unaweza ukaendelea na kiburi chako, Mungu atakukuta huko huko katika kiburi chako. Lakini tarehe ya 22 na 23 tutakuwa kwenye mafungo hapa kanisani, tukimtafuta Bwana, tukimuuliza Bwana habari za mambo yajayo. Nisaidie kumwambia jirani yako, umesikia? Muulize au kamanda arudie tena. Bwana Yesu asifiwe. Najua kuna wengine ambao wakifunga wanapoteza muda. Heri yeye apotezee muda kwa ajili ya Bwana kwa sababu atauokoa. Na wewe ambaye huna muda kabisa, pia endelea na kutokuwa na muda, kwa sababu ndilo fungu ambalo umelichagua. Siku ya leo nina somo tofauti kidogo. Kuna message kwa ajili ya mtu aliyeko hapa na aliyeko Ushindi Msalabani TV.
Lakini kuna message naiona kama bado ni ya Tanzania pia. Mimi naamini Mungu akisema yeye si mwanadamu hata aseme uongo, hakika yake atalitimiza lile neno. Inawezekana sio kwa majira ambayo wewe ulikuwa unayataka kuiona, lakini hakika yake atalitimiza. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwani Mungu si mwanadamu hata aseme uongo, yeye si mtu hata adanganye. Akisema neno hakika yake atalitimiza. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, kaa tayari kwa ajili ya neno la leo. Mtikise tikise kidogo, mwambie be ready. Okay. Muulize hivi jirani yako, unataka kukumbukwa au unataka kusahaulika? Kuna watu wengi siku utakapokufa historia yako imeishia pale. Nobody will ever remember you, kwa sababu kwenye maisha ulikuwa unacheza. Leo nataka kusema habari ya mambo hayo. Kuna mtu akifa baada ya siku ya pili kuisha habari, hakuna atakaye kukumbuka. Hata watoto wako wanasema ni afadhali umeondoka, sababu ulikuwa mzigo tu. Najua ni ukweli mgumu kumeza, lakini si ndivyo ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. So somo langu la leo nimelitafutia jina likawa gumu kidogo, lakini finally nikapata jina la somo, nikaliita Roho ya Caleb. Roho ya Caleb. Kama unataka kukumbukwa, please pay attention. Tafadhali sikiliza sana kwa makini. Bwana Yesu asifiwe. Tutaanzia kitabu cha Hesabu sura ya 13. Kitabu cha Hesabu sura ya 13. Tutasoma polepole polepole polepole, na Mungu atatusaidia ili yule ambaye amekusudiwa kupata ujumbe asubuhi ya leo apokee ujumbe wake. So Mungu akaruhusu wana wa Israeli wakaenda kwenye nchi ya Misri ili wakawe watumwa. Wakakaa katika nchi ya Misri miaka mingi, miaka 440. Finally wana wa Israeli wakalia katika nchi ya Misri, wakasema, Mungu, mbona umetusahau? Biblia inasema katika kile kitabu cha Kutoka, anasema Mungu akawasikia wana wa Israeli kilio chao, Mungu akawakumbuka, Mungu akawatazama. Mungu akawakumbuka, Mungu akawatazama. Message yangu ya kwanza, unapoona watu wanalia sana, wanalalamika sana, wanaomba sana, Mungu mbona hautusikii, uwe na uhakika ya kwamba saa yao ya ukombozi imekaribia. Saa yao, narudia tena, saa yao ya ukombozi imekaribia. Lakini yule ambaye ndiye bwana wao, ambaye ndiye anawatumikisha, hatakubali ya kwamba saa ya ukombozi imekaribia. Atakataa, atasema haiwezekani, atasema haiwezekani kabisa, hamna, haiwezekani. Na ndivyo ilivyo. So wana wa Israeli walipolia, wakafunga, wakajinyenyekesha mbele za Mungu, Mungu akawasikia, Mungu akawaangalia, Mungu akawatazama. Unaona, kuna watu walisema tutaingia maombi, tutafunga na kuomba. Wengine wakasema tutafanya maombi ya Danieli, wengine wakasema tutafanya novena, wengine wakasema tutasoma Rubadiri. Unapoona watu wanalia, wanasema tunamwachia Mungu, uwe na uhakika ya kwamba saa yao ya ukombozi imekaribia, lakini yule bwana wao atakataa kwa sababu ananufaika kwa kuwatumikisha wao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika Tanzania wako watu watakataa kwa sababu Wananufaika na kuwatumikisha Watanzania. Lakini mimi nimesema kwamba hii nchi ambayo Mungu alitupatia Tanzania sio hii ambayo hata barabara hatuwezi kutengeneza na rasilimali zote ambazo alitupatia. Sio hii. Lazima kuna nyingine fulani hivi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtanzania, macho yako yafumbuke na uone. Juzi nikatazama, kulikuwa na kikao mahala fulani, mama mmoja akasimama akasema hivi, kila siku mnatuambia mama akifikisha ujauzito wa miezi 4 aende kituo cha afya. Hivi kituo cha afya ndio nini? Akauliza yule mama. Akasema hicho kituo cha afya ndio nini? Akasema kupima magonjwa ya zinaa 3,000, kupima sijui nini 3,000. Akasema kama huna 10,000 na kitu hamna kituo cha afya, kwa mujibu wake. Mimi najiuliza, ni kweli nchi hii hatuwezi kulipia mama akapima vipimo vya mwanzo vile akajua afya yake ili azae mtoto imara shujaa katika nchi ya Tanzania? Ni kweli? Ni kweli hatuwezi kulipa 14,000 kwa wamama wajawazito 1,500,000 hapa Tanzania? Ni kweli? Mbona pesa za misururu ya magari na misafara zinapatikana? Mbona za kukimbiza mwenge mwaka mzima zinapatikana? Je, Mtanzania ana thamani gani mbele ya serikali yake? Nauliza mimi maswali. Je, ndiyo nchi ambayo Mungu alitupatia? Haleluya. So Farao akasema hamuendi kokote, kaeni hapa mfyatue matofali, endelea kutumika, endelea kutumika na kutumika. Sasa Mungu akamwambia Musa, nitajidhihirisha mbele ya Farao. Pigo la kwanza, la pili, la tatu. Yalipofika manne, Farao akasema kesho mnaondoka. Walipoondoka mbele zake akasema, we mbwa we, yaani watu wangu ni waache waende? Akasema hamwendi tena, ongeza idadi ya matofali wanayofyatua. So Farao akagoma, akagoma, akagoma. Alafu kisoma panaandika hivi, Mungu akafanya moyo wa Farao kuwa. Sasa unajiuliza, mbona Mungu ndiye aliyesema waondoke, alafu yeye mwenyewe akafanya moyo wa Farao kuwa mgumu? Alikuwa na maana gani? Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Farao mpango wake wale jamaa waendelee kumtumikia Mungu. Mpango wake sio yale mapigo 10, mpango wake aangamize jeshi katika bahari, ndio ulikuwa mpango wake. Kwa hiyo linapotokea dogo shingo ikawa ngumu, likatokea lingine shingo ikawa ngumu, maanake Mungu anapanga kubwa baya zaidi pale mbele. Kuna mtu amenielewa? Anapanga kubwa baya zaidi pale mbele, ila mwanadamu haoni na haelewi. Biblia inasema Farao akapanda magari yake na jeshi lake, wakawafuata wana wa Israeli kuwarejesha. Halafu jamaa wanatembea kwa mguu, Farao anaenda na magari. Mungu alichofanya akajifanya wingu. Lile wingu lile mchana lile linakuwa kivuli, jamaa watembee vizuri, alafu usiku linakuwa nuru. Farao yuko gizani, o wako nuruni. Akampeleka mpaka bahari ya Shamu. Bwana Yesu asifiwe. Alipomfikisha pale, Farao anasema jamani, nimewakamata, maana mbele yao kuna nini? Kuna bahari. Kumbe Mungu ameandaa bahari ile ile ndio Farao aishie pale, ila Farao hakuelewa, aliwaza kwamba hawa jamaa na wakamata pale baharini kabla hawajavuka, lakini Mungu ana mpango wake na anasema kwa maana mawazo yangu si kama yao. Haleluya, Nanielewa?
Amen.
Mwambie nako muamini Mungu.
Nisaidie kumtikisa, mwambie muamini Mungu.
Muamini Mungu.
So, message yangu ya kwanza ni kwamba usitazame harakati na sarakasi zinazoendelea. Hizo ni process tu, lakini Mungu ana mpango wake na hakika yake atautimiza kwa majira yale yale. Amina, amina. Na hakika yake Tanzania inatoka utumwani tena kwa jina la Yesu. Sasa baada ya yote yale kutokea, wakaenda mpaka wakafika mahali ambapo sasa wanakaribia kuingia sasa katika nchi ya ahadi. Ile nchi ambayo Mungu aliwaahidia ndo wanakaribia sasa kuingia. Okay? Sasa Mungu akamwambia Musa, peleka watu 10 waende wakaipeleleze sasa ile nchi. Maana alikuwa amewambia nchi ina maziwa na asali, hawajawahi kuiona. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kasema wameshakaribia sasa, kwa hiyo peleka sasa watu 10 waende wakaikague ile nchi. So Musa akakusanya watu, akachukua watu, akachukua, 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 akamwambia ninyi nendeni sasa mkaipeleleze hiyo nchi, mkaiangalie vizuri, kisha mtuletee habari. Kitabu cha Hesabu sura ya 13 mstari wa 18. Sasa tumoja seme sasa. Ujumbe sasa, message sasa zinaanza. Ukiona ni wa kwako, beba, andika. Message sasa zinaanza. Ukiona huu ni wa kwako, andika. Ukiona si wa kwako, acha, kuna mwenye nao. Haleluya. Ujumbe wa kwanza ni kwa ajili ya wanaoongoza watu. Ujumbe wa kwanza ni kwa ajili ya wanaoongoza watu. Sijui wewe ndio unaongoza mashemasi, sijui unaongoza kwaya, sijui unaongoza nini, utajua mwenyewe. Lakini ujumbe wa kwanza kwa yule aongozae watu. First message, message number 1. Verse 18, Numbers chapter 13. Sura 13 kitabu cha Hesabu mstari wa 18. Musa alikuwa ndiye kiongozi wa kundi la wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Israeli. Sema amina kama unanielewa. So Musa anawatuma watu waende wakafanye kazi fulani, walete habari. So Musa anawaambia sasa kwa undani wakafanye nini. Mkaitazame nchi ni ya namna gani, na watu wanaokaa ndani yake, kwamba ni hodari ama ni dhaifu, kwamba ni wachache ama ni wengi, na nchi wanayoikaa kama ni njema au ni mbaya, kwamba wanakaa katika matuo au katika ngome, nayo nchi ni ya namna gani, kwamba ni nchi ya unono au ya njaa, kwamba ina misitu au sivyo. Iweni na moyo mkuu, mkayalete matunda ya nchi. Basi wakati ule ulikuwa wakati wa kuiva kwa mizabibu ya kwanza. Wale ambao wanaongoza watu, jifunze kutoka kwa Musa namna ambavyo yuko detailed katika maelekezo yake anapotuma mtu. Nikisema wanaoongoza watu, namaanisha na wewe baba wa nyumba, namaanisha na wewe mama wa nyumba, namaanisha wewe monitor shuleni, all the way down. Ulipomwambia mwanao aende shule, ulimwambia maelekezo gani? Ulimpa maelekezo ya namna gani? Ulimvalisha tu kaptula na shati na viatu, mwanangu nenda. Ulimpa maelekezo ya akienda shule afanyeje, afanye nini, asifanye nini na nini na nini na nini. Siende kumuuliza jina, kwani unasikia? Muulize, kwani unaelewa? Alipokuja mwanao kanisani ulimwambia akafanye nini na nini na nini na nini na asifanye nini? Au wewe ni kusema twende na mnaondoka mnaenda, haijulikani kama waje na matunda au wasije na matunda. Waangalie namna watu wanavyoishi, kama ni matuo matuo au kwenye ngome hamna. Wewe ulipoongoza mtu au watu, ulitoa maelekezo ya kutosheleza ili wafanye sawasawa na unachokitaka. Au wewe unasema nenda kanunue nyanya. Nyanya gani? Nyanya kubwa, nyanya za kati, nyanya ndogo, zilizoiva sana, zilizoiva kidogo, ama mbichi. Saidi, muulize jirani yako, unaelewa? Huu ni ujumbe wa kwanza. Wale ambao mnaongoza watu, kuna mtu au watu unawaongoza. Wewe ulipomtuma mtu ama ulipowatuma watu, ulitoa maelekezo ya kutosha akafanye nini na nini na nini na nini? Au wewe ni wakupuyanga tu? Hello? Bado mpo au mmeshaniacha? This is message number 1. Niko nahubiri, niko nafundisha hapa. Niko nahubiri, niko nafundisha. Mwenye masikio na asikie, ambaye hana masikio na yeye si ndio hivyo hivyo, au sio? Ehe. So this is message number 1. Lakini pia unajiuliza, hivi wale ambao tunawapigiaga kula, diwani na rais na mbunge, tunataka wafanye nini na nini na nini na nini? Bwana Yesu asifiwe. Maana wao ndio wanatuambia nitawajengea barabara. Tumewambia shida yetu ilikuwa barabara. Labda shida yetu ni mabati ya kuwezeka, kila mtu awe na mabati, labda ndio shida yetu. Kwani sisi tumewaambia tunataka 1, 2, 3. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bado mpo? So Musa akawaambia, nendeni mkaipeleleze nchi. Anasema mkaitazame ile nchi ni ya namna gani, watu wanaokaa katika nchi ile ni wa namna gani. Je, ni watu hodari hodari au dhaifu dhaifu hivi? Akamwambia, je, ni wachache ama ni wengi? Akamwambia, hivi hiyo nchi wanayokaa, je, ni njema ama ni mbaya? Bwana Yesu asifiwe. Now, kama wewe uko mtu makini, unataka kukumbukwa hapa duniani, hii ni jambo la kwanza la muhimu. Sisi wengine tunapata shida kwa sababu unakutana na watu ambao hujui walizaliwaga wapi, wakalelewa wapi. Kila unapoambia unachokitaka wanashangaa, mbona baba yangu hakuniambia? Mbona mama yangu hakuniambia? Mbona mjomba hakuniambia? Ugomvi. Nikawaambia watoto fulani hivi, nikawaambia nyumbani kwangu hayajagi makalai. Mimi ukiwa nyumbani kwangu unakuja na A na B, A B. Sasa wananishangaa, we kamanda vipi? Mbona kwetu walikuwaga hawatuulizi hayo maswali? Wewe umetokea wapi? Lazima tukubaliane. Mi nimekununulia suruali na shati, unakwenda shuleni, unarudi unakuta ugali nimekuwekea unakula. Lazima nikwambie utakapokwenda kule shuleni, hesabu A au B, Kiswahili A au B, sayansi A au B. Tukubaliane utaleta nini nyumbani kwangu, sio unakuja tu kukaa.
Unakula tu ugali wangu. Hata nikianza kumwambia Majaliwa nachotaka kama mchungaji, ananiambia mbona babangu kuniambia? Kwani mimi babako? Sio msaidizi wangu, nataka 1 2 3 fanya. Na wewe unasema mimi mshirika wa Ushindi Msalabani, kuna mambo nataka ufanye. Kama ufanyi hayo, wewe sio wa hapa. Wewe mpita njia tu. Na kwenye moyo wangu sikujui. Si mchungaji anawajua walio wake, we si wangu. Ndio maana sikujui. Maana nikisema mafungo wewe uko busy, maombi uko busy, we si wangu. Halo? Yamekuwa magumu. So Musa akafanya makubaliano na wale wanaokwenda kuipeleleza nchi. Jamani, mkienda fanya 1, 2, 3, 4, 5, kisha mlete habari. Sio mpotee tu, mlete habari. Wewe nakuuliza, niliyokufundisha ile mwisho wa mwezi wa 9, matokeo yako wapi? Nitazama hivi. Sasa si nilipoteza muda? Nilipoteza muda. Bwana Yesu asifiwe. Si nilipoteza muda? Hivi ukimlisha mtoto mwaka wa kwanza wa pili hatembei, wewe unajisikiaje? Kila ukienda kliniki wanakusoa, wewe mama ulishi mtoto. Kila ukienda yuko kwenye njano. Unarudi nyumbani unapambana, unaongeza unga na karanga na unga wa ulezi, unarudi yuko njano. Unapambana, unaongeza tena, ukirudi yuko nyekundu. Wanakuambia wewe mama hulishi mtoto wewe. Halafu umepambana umelisha. Wakina mama wanaelewa. Mama akiona hivyo anatoroka kliniki, haendi tena. Wanaelewa kina mama, wewe waulize, wanajua. Kwa sababu wanaelewa atakapoenda watamfanya haendi. Akiangalia uzito uko pale pale, ilikuwa kilo 6 mwezi ule, mwezi huu kilo 6, anaka siendi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unayeongoza mtoto wako nyumbani, umekubaliana naye nini akafanye shuleni na alete habari gani? Kuna wazazi hawaulizi watoto wao wameleta habari gani kutoka shuleni ama chuo. Yuko tu anapika tu anakula, pika tu anakula. We mama wa ovyo, nenda ukabadilike. Hamjanielewa eh? Eh? Hamjanielewa? Lazima kuna mambo mkubaliane unapomtuma mtu akafanye kazi fulani. 1, 2, 3, 4, 5, na arudishe majibu. Hoja ya kwanza. Simekwazika eh? Ngoja niangalie uso kwanza, nyuso zinafananaje? Simeshakwazika eh? Vizuri. Sasa wale jamaa wakaenda kuipeleleza nchi. Sawa sawa eh? Wakaenda kuipeleleza. Walikuwa watii kweli, wakaenda kupeleleza. Na walipomaliza kupeleleza wakarudi na ripoti. Tutahamia mstari wa 13, mstari wa 27, sorry. Mstari wa 27. Wakaleta nini? Ripoti waliotumwa wakafanye. Kuna kitu mimi natafuta hapa. Sasa wakaleta ripoti. Mstari wa 27, tunasonga mbele kidogo. Okay. Wakamwambia wakasema, tulifika nchi ile uliotutuma, hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, nayo na haya ndiyo matunda yake. Kwa hivyo waliporudi walikuja na sample au mfano wa matunda waliotoa katika nchi ile. Mstari wa 28. Lakini mtu mmoja seme lakini, seme lakini. Ehe, lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari, Na miji yao ina maboma, nayo ni mikubwa sana. Pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko. Nimesoma 27 na 28. Ukiendelea kusoma mpaka 29 hapo habari ndio ile ile. 29, Amalek anakaa katika nchi ya Negebu, na Muhiti na Myebusi na Mwamori wanakaa katika milima, na Mkanaani anakaa karibu na bahari na kando ya ukingo wa Yordan. Bwana Yesu asifiwe. Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa. Mtumishi aseme Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa. Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa. Kumbe ina maana kwamba kulitokea mtafaruku fulani hivi. Inamaanisha kuna mtafaruku fulani hivi ulitokea wakati ripoti inasomwa. Sasa akasimama mtu mmoja jina lake Caleb. Mmoja seme tena Caleb. Nataka ujue kwamba katika watu ambao walikuwepo wakati ule ambapo nchi ilienda kuchunguzwa, walioingia Kanaani ni watu wazima wawili tu, Caleb na Yoshua. Wawili. Wawili tu. Caleb na Yoshua, wawili tu. Wengine wote walikufa isipokuwa Caleb na Yoshua. Only two. Only two. Sasa Caleb akasimama akawaambia, akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi. Kama kuna mtu ana akili sana, anaposoma maneno haya kuna kitu anajifunza. Caleb anatajwa kwa jina. Okay. Sawa. Sawa sawa. Sawa. Wale watu wengine wanatajwa kwa majina. Anasema wale wengine waliopanda naye wakasema. Alafu nasema Caleb akasema. Maana yake ni kwamba anayetoa habari za ujasiri na kusaidia positively atakumbukwa. Wewe ambaye kazi yako ni kukatisha watu tamaa, siku ukiisha ndo umekwisha. Utaishia pale pale. Na kuna mtu, yani wewe kazi yako ni kukatisha watu tamaa. Hii haiwezekani kabisa. Hii haiwezekani. Hii ngoma haiwezekani. Hii haiwezekani. Hii haiwezekani. Vipi? So wale watu ambao walipanda pamoja na Caleb wakamkatisha Caleb, wakasema hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza, wakasema ile nchi tuliyopita katikati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wakaao katika nchi ile. Bwana Yesu asifiwe. Walikwenda watu 10, wakarudi watu 10. Hakuna hata mmoja aliyeliwa. Lakini wanasema ile nchi tuliyopita katikati yake ili kuipeleleza ni nchi ambayo inakula watu. Muulize jirani yako, jirani, wewe si wangu na habari kama hizo za kutisha tisha watu, kuambia haiwezekani. Muulize, huna unazo? Je, ni wapi pameandikwa kwamba hawa jamaa mmoja wao waliliwa na nchi? Eh?
Ni wapi palipoandikwa kwamba mmoja wao aliliwa na nchi? Kuna mtu amewahi kupaona? Hamjawahi kuona? Lakini hao jamaa, angalia ripoti yao, wanasema ile nchi tumepita katikati yake ile inakula watu, lakini wakati wanapita nchi ikafumba kinywa, haikuwala, ila uwaga inakula watu, lakini wao hawakuliwa na aliyeliwa hawakumuona pia, lakini wakaleta habari mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kama ni mtu wa kupelekaga habari mbaya, ushindwe kwa jina la Yesu. Ushindwe na ulegee na usiinuke tena. Kwa sababu ndoa imekushinda wewe, ndio unamwambia huyu asiolewe. Imekushinda wewe. Unajua usije ukaolewa bwana, si wewe imekushinda. Bwana Yesu asifiwe. We biashara ilikushinda, usikatie tamaa. Mwingine anataka kuanza biashara, mtie moyo, mwambie Bwana atakuwa pamoja na wewe, utaweza. Wewe kwa vile shule ilikushinda, usiende kusoma. Ise shule ngumu, ngumu wapi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa wiki ile nilipokuwa nanyi tulisoma habari za Daudi, ndio eh? Ehe. Daudi wakati ule anampigana na Goliath alikuwa na miaka 16. Jamaa alikuwa nimepanda mita 3 kwenda juu, maanake kama mara mbili yangu fulani hivi au pungufu kidogo, jamaa refu kiasi hicho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Daudi wakati anatazama Goliath akaona alivyo mrefu na alivyo mpana, hakuangalia ukubwa wa adui aliye mbele yake, aliangalia ukubwa wa Mungu aliye naye. Watu wengi wanakwama wapi? Badala ya kuangalia ukubwa wa Mungu aliye naye, wanaangalia ukubwa wa adui au shida iliyoko mbele zao. Lakini siri ya kushinda, siri ya roho ya Kalebu ni kuangalia ile jamaa kubwa vile, ndio fursa ya kupiga nikainuliwa juu. Maana ukimpiga mdogo haupandi, ukiipiga jamaa giant. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako swali hili, hivi wewe kwa nini unapenda kufanya mambo madogo madogo tu? Muulize wewe, kwa nini unapenda kufanya mambo madogo madogo tu? Mwambie nipe majibu. Yaani mawazo yako biashara ya kuuza karanga. Mimi sielewi. Na katika watu sijawaelewa duniani hapa ni kanisa hili. Kila mtu anang'ana vitu vidogo tu, vidogo tu, vidogo tu. Very small. Eti najipambania wewe. Hakuna aliyejipambania akatoka. Hakuna hata mmoja. Aliyepambaniwa anapanda. Wewe unajipambania. Katika watu sijawaelewa ni watu hapa kanisani. Kila mmoja anahangaika na vitu vidogo vidogo. Oh, sijui kuguza maji pedo, piga hapo vipi? Vidogo vidogo tu, vidogo vidogo, yani vidogo vidogo, vidogo vidogo. Akipata D anasema alhamdulillah, Bwana amenisaidia hata leo. Mtu mmoja nilimwambia umepata D, umefika, akasema sijafeli. D, sikuwahi kupata D toka nimeanza kusoma mpaka nimemaliza, mpaka chuo kikuu sijawahi kupata. Wewe unapata D sekondari unasema umefaulu. Unagwae mumutu wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Vitu vidogo vidogo tu, yani vidogo vidogo, yani vidogo vidogo tu. Toka nimegombana mtu fulani hivi, jifunze Kiingereza, miaka inakaribia 10. 10 years. Kaja kijana hapa yule nimemtoa Mwanza Costa yule. La saba kaishia. Kapambana, kapambana, kainua huku, kajifunza huku na huku na huku, anakuja, "Daddy, I'm coming today." Wiki hii anakuja vizuri. Ameona nimefuzu, kaondoka, kaanzisha kampuni yake, anafanya biashara kubwa. Lakini wa hapo kiwaambia, mimi sasa, mi unajua mimi baba hakunipeleka. Achana baba yako. Simama mwenyewe. Babako kafanya nini? Alishamaliza kazi yake. Simama mwenyewe. Baba yangu, baba yangu, mama yangu wamefanyaje? Hapa nani anafikiria vitu vikubwa? Kila mtu vidogo vidogo, vidogo vidogo, vidogo vidogo, vidogo vidogo, vidogo vidogo, vidogo vidogo. Akiona wewe unawaza waza, huyu anajidai huyu. Ha. Mwambie jirani yako uwe na roho ya Caleb. Mwambie sikiliza nikwambie. Kuanzia leo. Hamjamwambia, mtikise, kamata hivi, mwambie kuanzia leo uwe na roho ya Caleb. Yaani utapata mmoja kama anajaribu hivi, kama anajaribu finish. Vitu vidogo vidogo tu, yani vidogo vidogo tu, yani vidogo vidogo. Sasa mstari ule anasema hatuwezi kupanda tupigane na hawa, kwa maana watu hao wana nguvu kuliko sisi. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza, wakasema ile nchi tuliyoipita katikati yake kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaoikaa, na watu wote tuliowaona ndani yake ni warefu mno. Kisha huko tuliona Wanefili wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa ni kama mapanzi, nao walituona sisi hivyo hivyo. Wewe toka umefanya ibada hapa 10 years, 5 years, umepanda wapi? Uko vile vile tu. Unaingia, unatoka, unaingia, unatoka, unaingia, unatoka. Muulize, nisaidie, muulize jirani kumwambia what's the problem? Nisaidie, muulize jirani, what's the problem? Bwana Yesu asifiwe. Umemuuliza au umemwogopa? Muulize jirani, what's the problem? Mambo makubwa, yuko wapi anayewaza mambo makubwa? Anasema mimi ni panzi, na wao wakatuona sisi hivyo hivyo tulivyojiona sisi ni mapanzi. Alikuja mtu mmoja hapa siku moja, kijana mmoja hapa alikuwa anafanya kazi ya ulinzi, akaanza kusoma masomo ya A level akiwa mlinzi, akaanza masomo ya chuo kikuu akiwa mlinzi. By the time anamaliza chuo kikuu akamwambia mwajiri wake, mimi nimemaliza kazi ya kulinda, siwezi kulinda tena, maana ana degree. Baadaye alimwajiri, alikuwa bosi wa Christopher kule Kariakoo. Ameanza kusoma akiwa mlinzi. Mpe kazi ya ulinzi mtu wa Ushindi Msalabani. Wewe mpe kazi ya ulinzi. Anasema yani Bwana amenisaidia mpaka nimepata kazi. Haleluya, haleluya, nitamshukuru Bwana. Nitamshukuru Bwana. Yani Bwana umenisaidia, umenipa kazi ya ulinzi. Bwana nashukuru sana. Hawezi kujua ya kwamba ule ulinzi ni fursa amepewa, pana taa zinawaka pale, atumie ule mwanga wa bosi wake, wa tajiri yake ili kuongeza maarifa. Thubutu.
Anamwambia Bwana amenisaidia sana, amenipa kazi ya ulinzi. Bwana nipe nini tena? Amenipa kazi ya ulinzi, mimi ni afande. Amevaa na magwanda yake para na ti. Muulize jirani yako, kwani jirani shida ni nini? Tatizo ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwani mnanielewa? Mpe kazi ofisini mwako. Mtu mmoja wa Ushindi Msalabani, mpe kazi ya kufagia kwenye tires tu pale. Hata waza kwamba hii ni fursa nimepewa, nianze kujifunza. Baada ya miaka miwili mimi sio mfagiaji tena, napanda. Baada ya miaka miwili napanda. Baada ya miaka miwili napanda. Thubutu. Yana Bwana, haleluya, amenisaidia, nimepata kazi. Haleluya. Kama unamlipa 50 ndo karidhika na 50 yake hiyo hiyo. Muulize jirani yako, jirani wewe vipi? Unaelewa? Popote pale unapofanya kazi, ile ni hatua moja umepiga ambayo inakupasa uitumie kwa mileage nyingine kubwa. Na wewe unawaza kwamba Mungu anatoaga watu juu, anawaunganisha juu. Mungu anatoa watu chini, anawapandisha juu. Hiyo ndio kanuni ya Mungu. Wewe unategemea kuanzia juu, hiyo sio Mungu, hiyo shetani. Kanuni ya Mungu, unatoka chini unapanda juu. Kalebu akasema twende tukapigane nao, Bwana atatupa ile nchi. Wakasema mwingine 8 katika 10 wakasema haiwezekani. In fact Biblia inasema ya kwamba wakaamuru Kalebu pamoja na Musa na Yoshua wapigwe mawe kwa sababu wanaongea habari ambazo leo naziongea hapa madhabahuni. Msinipige mawe, nitajificha tu hapa chini. Kuna mtu ameridhika kabisa, usimuguse kwamba ajitabishe. Ameridhika. Kwani ninyi warokole mna nini? Huyo Mungu mliye naye ambaye hawawezeshi ni Mungu gani? Bwana Yesu asifiwe. Au tuna miungu tofauti? Au ni yule yule mmoja? Sasa hawa jamaa wakasema tukajiona sisi kama mapanzi na wao ndivyo walivyotuona. Kuna mtu anaelewa? Hivi wewe unajionaje? Hivi wewe unajionaje? Hivi wewe unajionaje? Hivi wewe unajionaje? Maana vile ambavyo unajiona wewe na sisi tutakuona hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Hatuwezi kukuona kwa namna ambavyo wewe hujioni. Haiwezekani. Impossible. Haiwezekani. Kwa hiyo katika watu 10 waliokwenda kupeleleza nchi wakatokea watu wawili. Wakatokea watu wawili ambao wanasema hapana, Bwana yuko pamoja na sisi. Bwana yuko pamoja na sisi. 8 katika 10 wakasema hapana, hapana. Ule sura ya 14 mstari wa 7, maneno ya Caleb. Nitafafanua baadaye maana ya roho ya Caleb ni ipi. Tuanzie mstari wa 7 tutasoma mpaka mstari wa 9. Lakini kabla nataka turudi pale kwenye ile mstari wa 33. Tukajiona nafsi zetu kama ni mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi. Wewe unajionaje? Wewe unajionaje? Wewe unajionaje? Siku moja niliwaambia kwamba siku nikilala nikaota vizuri, nikimaliza hapa juu nafunga air condition kanisa zima. Nikawaambia praise team walikuwa hapa, nikawaambia mtakuwa mmeshabadilika, wakasema ndio. Nikawaambia vikwapa havitakuwepo, wakasema ndio. Ijumaa wameingia ofisini kwangu hapa, hatari sana. Ndio wale wale. Unajua unahitaji kuona mbele pana nini na nijiandae kwa ajili ya kesho. Usiishi maisha ya jana, no. Ishi maisha ya kesho kwa sababu umetazama na umeona mbele pana nini na jiandaa kwa ajili ya ile. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninyi mnanielewa? Hauishi maisha ya jana na juzi, unaishi maisha ya kesho. Una anticipate, unatarajia, unategemea. Tukifunga hisia hapa, vikwapa vilivyoko mundani, watu watadondoka pepo ambao hawana. Maana hewa itazunguka ndani, kuna kikwapa sijui cha kabila gani, kuna kikwapa cha kabila gani, kuna cha kabila gani, vinakutana makabila matano. Tuko tunapiga majeshi. Kwani hamwezi kuona modernization ambayo inakuja? You cannot see. Umeng'ang'ana tu. Mimi na kikwapa changu hatutaachana. Kwani kina faida gani? Kakiuze basi tupate hela. Kina faida? Chukua, kusanya, uza. Tupate sadaka hapa kidogo, sadaka iongezeke. Bwana Yesu asifiwe. Saidie muulize jina, wewe unajionaje? Wewe unavyojiona wewe unajionaje? Panzi eti? Unajionaje wewe? Eh? Muulize huko jina, muulize wewe unajionaje? Kwa mfano mtu ameoa, yuko na mke wake, kuna namna mme ajione kwamba mimi ndio baba wa nyumba, mimi ndio provider, nataka kuzaa watoto ambao nitawapeleka mbali sana. Ndivyo anavyojiona. Na mke aseme nataka kuwa mama bora, the best. Yaani wakitafuta mama bora Kigamboni, mimi wa kwanza. Wewe unataka tuone wewe bora wakati hujioni bora. Haiwezekani. Impossible. Bwana Yesu asifiwe. Mmechukia. Wewe unajiona kama nani? Unajionaje wewe? It's very important. It matters a lot. Mi kila mara nikikanyaga najua mimi lazima nipewe nafasi, ila siitafuti, nitakaa nyuma kule, lazima nitaitwa mbele tu. Because I know who I am. Yani hunidanganyi. Hata ukinitupa chini ukanipaka majivu, I know who I am. Naelewa mimi ni mtu wa namna gani. Najua wewe ni mtu wa namna gani. Panzi. Yaani wanangu wa kiroho mimi ni mapanzi. Na wauliza wanangu wa kiroho mimi ni mapanzi. Eh? Hello? Panzi eh? Who are you? Wewe unajiona kama nani pale shule ya msingi unaposoma? Unajijua wewe ni nani? Pale sekondari ambapo unasoma wewe ni nani? Pale kwenye biashara, kwenye mtaa fulani wewe ni nani? Yaani wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Vile ambavyo unajiona nao watakuona hivyo hivyo. Unajiona tapeli nao watakuona wewe ni tapeli. Unajiona mtu mwenye hadhi watakuona hivyo hivyo. Who are you? Unapelekwa kusoma na kwenda kupata mimba. Maana wewe na kuku hamna tofauti. Sio? Kuku namfungulia kale, yeye anaenda kupandwa. Hatujakutuma ukapandwa, tumekutuma kale. Watu wa Mungu, wewe unajiona kama nani?
Vile ambavyo unajiona vina guide mambo unayofanya na ambayo haufanyi. Kwa mfano, unajua wewe ni mchungaji, unajiona kama mchungaji, huwezi ukachonganisha watu wakati wewe ni mchungaji, haiwezekani. Maanake unalinda mipaka yako, unajua hapa sawa, hapa si sawa, hapa sawa, hapa si sawa. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako, jirani, unajionaje wewe? Wanasema tukajiona sisi ni kama mapanzi, nao wakatuona hivyo hivyo. Wewe unajionaje? Maswali magumu ete. The message is, hatutakuona ambavyo wewe haujioni. Sisi hatutakuona vile ambavyo wewe mwenyewe haujioni. Na kukuona kwetu inategemea na unachosema na unachofanya. Asikudanganye mtu, huyo jamaa huwaga ni mtu mzuri, lakini maneno yake tu ndio mabaya. Mabaya ya maneno yanatokana na kilicho ndani ya moyo wake. Akisema maneno maovu, ndani ya moyo wake pamejaa uovu. Asikudanganye mtu, huyu huwaga ni mtu mzuri, lakini tu maneno yake mwongo. Hicho ambacho unafanya mbele zetu ndio kimeujaza moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe ukitapeli, tunajua ndani ya moyo wako kumejaa utapeli. Wewe mwongo, tunajua ndani ya moyo wako kumejaa uongo. Wewe mchonganishi, ndani ya moyo wako kumejaa uchonganishi. Hivyo ndivyo vimeujaza moyo. Maana yake tunapokutazama kuna mambo tuyaone ambayo ndio reflection, ndio kioo cha yaliyo ndani. Kuna mtu anaelewa? Hawa jamaa wakajiona wao ni mapanzi na adui zao wakawaona ni mapanzi, kwa sababu walijiona hivyo, wakaonekana hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa kazini huko unakotafuta riziki, unajionaje? Kwamba wewe ni mtu mwaminifu? Kwamba wewe umeokoka? Ndivyo unavyojiona? Kama unajiona hivyo na wale wanakuona hivyo. Now tunahama tunakwenda ile sura 14 mstari wa 7. Wakanena na mkutano wote wana wa Israeli wakasema, nchi ile tuliyoipita kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema mno ya ajabu. Ikiwa Bwana atatufurahia, atatuingiza katika nchi hii, atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye maziwa mengi. Lakini msimuasi Bwana, wala msiogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi, msiwaogope. Two messages here. Message moja niliwaambia Jumapili ile, mfalme wa kuimiliki Tanzania ameshapakwa mafuta tayari rohoni, na kinachosubiriwa ni majira yake tu kutimia. Tayari finish. Lakini message ya pili, Kalebu akawaambia, msiwaogope wale watu, Bwana akiwa upande wetu atatupeleka katika ile nchi na tutaimiliki, tutaitawala, itakuwa ya kwetu. Na message kwa kina baba wale mnaoniambia mnajipambania, Kalebu hakusema tukijipambania sana ile nchi itakuwa ya kwetu, hakusema hivyo. Alisema Bwana akitufurahia atatupa ile nchi itakuwa ya kwetu, kwa maana uvuli ambao ulikuwa juu yao umeshaondoka. Make kibali kimehama kutoka kwao, kimehamia kwetu sisi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananielewa? So walipomaliza kusema maneno haya, mstari wa 10, lakini mkutano wote ukaamuru wapigwe kwa mawe, ndipo utukufu wa Bwana ukaonekana katika hema ya kukutania mbele ya wana wa Israeli wote. Maana yake ni kwamba walipoonekana wamepingwa sana, Mungu akaamua kujitokeza mwenyewe, ili sasa wale ambao walikuwa wanasema hapana, haiwezekani, waone ya kwamba Mungu amejidhihirisha katikati yao. Ndio maana nikasema majira yatakapofika, hapana. Kuna mtu amesema kuna mganga wa Nigeria yuko Ikulu analoga. Habari njema nilionayo ni kwamba hakuna mganga atakayezuia wala ibilisi atakayezuia. Tanzania mpya imeanza mwaka huu. Hakuna mganga, hakuna mchawi juu ya Yakobo, hajakuwepo na hata kuwepo. Tanzania mpya ile tunayoitaka, ile yenye haki, imeanza mwaka huu. Amina, amina. Hakuna mganga atoke Sumbawanga, atoke Nigeria, ni kupoteza muda, ni kupoteza wakati. Hakuna mganga atakayezuia jambo la Mungu, hakuna. Na mtaona kwa macho yenu ya kwamba mambo mlioyaona miaka ya nyuma hamtayaona tena. Jambo jipya katika Tanzania limeisha chipua tayari, nalo lafanya upesi kustawi. Sasa sema ehe. Sasa sema ehe. Nenda mstari wa 24. Mstari wa 24. Naomba tusome wote mstari wa 24, wote kwa pamoja. Mstari wa 24 tusome kwa pamoja. 1, 2, 3, twende. 1, 2, 3, tuanze tena. 1 2 3 go. Aya, ya. Nadhani mmefunga toka Jumamosi. Ngoja nisome mimi. Lakini mtumishi wangu Caleb, kwa kuwa alikuwa ana roho nyingine ndani yake. Mtu mmoja aseme roho nyingine. Tena roho nyingine. Maanake hapa kanisani kuna roho zaidi ya moja. Ehe, kuna mtu ana roho nyingine kama ya Caleb, alafu kuna roho ya jumla. Lakini anasema mtumishi wangu Caleb alikuwa na roho nyingine. Somo langu linaitwa Roho ya Caleb, ndio somo langu na linaanzia mstari huu. Sasa anasema lakini mtumishi wangu Caleb alikuwa na roho nyingine ndani yake, naye ameniandama kwa moyo wote, naye ameniandama kwa moyo wote. Kwa sababu hiyo nitamleta yeye mpaka nchi hiyo aliyoingia, na uzao wake watamiliki. Kumbuka Caleb alikuwa ndiye kiongozi wa kabila la Yuda, usisahau hiyo habari. Sasa anaposema Caleb alikuwa na roho nyingine, maanake inabidi tuelewe hiyo roho nyingine aliyokuwa nayo Caleb ilikuwa ni roho gani, ya namna gani? Ilikuwa ni roho ya namna gani? Inabidi tuelewe ili tujiulize, hivi mimi nina roho nyingine kama ya Caleb au na roho kama ya wale watu wengine wanane? Okay, inabidi tujiulize hilo swali. Na wewe jiulize hilo swali. Je, una roho nyingine kama ile ya Kalebu au una roho kama ya wale watu wanane? Anaanza kutupa clue kidogo, anaanza kutufunulia kidogo ili tuone anamaanisha nini. Kwenye mstari unasema, naye ameniandama kwa moyo wake wote. Huyu ni Mungu anasema, Kalebu ameniandama kwa moyo wake wote. Kalebu ameniandama kwa moyo wake wote. Bwana Yesu asifiwe. Mmepasikia hapa? Hii ni clue, yani Biblia inatupa ufunguo fulani hivi wa kuanza kujua hiyo roho ambayo Kalebu alikuwa nayo, ambayo ndio Mungu anayoitaka. Je, ni roho gani? Bwana Yesu asifiwe. Okay? So anasema Kalebu ameniandama kwa moyo wake wote. Kuandama, kwa mfano, nikimtukana Majaliwa mara ya kwanza na mara ya pili, anasema mbona umeniandama sana? Maana yake nimemfuatafuata, nimemfuatafuata na kumzongazonga sana. Anasema mbona umeniandama sana? Anasema Mungu ya kwamba Kalebu amemwandama kwa moyo wake wote, kwa maana ya kwamba Kalebu amemfuatafuata Mungu kwa moyo wake wote. Nataka ujiulize, hivi wewe umemwandama Mungu kwa moyo wako wote, au wewe ni Mkristo wa Jumapili? Ukiondoka Jumapili mambo yako ndo yale yale? Bwana Yesu asifiwe. Ameniandama kwa moyo wake wote. Kumbe hiyo ndiyo roho ambayo Kalebu alikuwa nayo. Kalebu ameniandama kwa moyo wake wote. Nataka ujiulize, hivi wewe umemwandama Mungu kwa moyo wako wote? Ukiwa ni kijana mimi sijui, ukiwa ni mchungaji sijui, mwimbaji sijui, mshirika wa kawaida sijui, mgeni sijui. Je, wewe unaweza ukasema nimemwandama Mungu kwa moyo wangu wote? Swali linaeleweka eh? Au halieleweki? Nirudie tena eh? Ehe, hivi wewe umemwandama Mungu kwa moyo wako wote? Unaweza ukasemaje? Unaweza ukajibuje? Ndio. Kimya eh? Okay. Vizuri. Neno la Mungu linafundisha, linaonya. Linafundisha, linaonya. Linafundisha afu linaonya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tutazame vizuri kidogo kwa undani kile kitabu cha Yoshua sura 14. Yoshua 14, nataka tuingie kwa undani kidogo. Roho ya Kalebu ilikuwa ina ingredients gani? Ilikuwa ina components gani? Ilikuwa na tabia namna gani? Kila mmoja atajihukumu mwenyewe. Maana nikihukumu mimi yatakuwa majanga, lakini kila mmoja na ajihukumu mwenyewe. Yoshua sura 14 kuanzia mstari wa 6. Yoshua sura ya 14 kuanzia mstari wa 6, tutaanzia pale kusoma. Yoshua sura ya 14 kuanzia mstari wa 6. Yoshua sura ya tutaanzia mstari wa tuanzie wa 7 ene wa 6 ili tuweze kuelewa vizuri. Kumbuka hakuna faida kama wewe ni wa kuingia kanisani alafu hakuna unachobadilika. It's wastage of time. Moyo wa mwizi unaingia mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa tatu bado uko vile vile. Mwongo unaingia mwaka wa kwanza na wa pili uko vile.
Lazima kuwe na kitu kinabadilika. Mstari wa 6, wakati huo wana wa Yuda walimkaribia Yoshua hapo Gilgali, na Kaleb mwana wa Yefune huyo Mkenizi akamwambia, wewe wajua neno hili Bwana alilomwambia Musa huyo mtu wa Mungu katika habari zangu na katika habari zako wewe, tulipokuwa katika Kadeshi Barnea. Mstari wa 7, huyu ni Kalebu anasimulia, mimi nilikuwa mtu wa miaka 40 umri wangu. Wakati Kalebu anakwenda kuipeleleza nchi alikuwa na miaka mingapi? 40. Okay, anasema mimi nilikuwa mtu wa miaka 40 wa umri wangu hapo Musa mtumishi wa Bwana aliponituma niende kutoka Kadeshi Barnea ili kuipeleleza hiyo nchi, nami nilimletea habari, tena ilikuwa ndani ya moyo wangu, kama ilikuwa ndani ya moyo wangu, nami nilimletea habari, nami nilimletea habari kama ilivyokuwa ndani ya moyo wangu, nami nilimletea habari kama ilivyokuwa ndani ya moyo wangu. Sifa ya kwanza ya roho ya Kalebu, kuleta habari kama ilivyo ndani ya moyo, bila kuongeza uongo, bila kudanganya, ili uonekane mwema mbele za macho ya yule ambaye unaongea naye. Nami nilimletea habari njema kama zilivyokuwa ndani ya moyo wangu. Sifa ya kwanza ya roho ya Kalebu, kutokuwa mnafiki. Unasema nimefurahi, kumbe umechukia. Unasema nakupenda, moyoni mwako unajua yani namchukia huyu mtu balaa. Sifa ya kwanza ya roho ya Kalebu ni kutoa habari njema kama zilivyo moyoni mwako. Kwa maana nyingine ni kusema kile ambacho moyo wako unasema na mdomo wako unasema kile kile. Ukisema ndio kwenye moyo, basi na mdomo unasema ndio. Ukisema hapana moyoni, na kinywa kinasema hapana. Maana yake una alaini yaliyoko moyoni na yaliyoko kinywani. Wakristo wengi miaka hii ambao ni wanafiki sana. Siku ile Bwana atakukataa, atasema sikujui wewe. Utamwambia lakini nalikuwaga mtumishi wako pale Ushindi Msalabani. Anasema toka mbele zangu wewe mtumishi wa uovu, kwa maana ulimtumikia shetani ukamtumikia na Mungu kwa pamoja. Walipocheza sifa ulicheza sana, lakini moyo wako ulikuwa na uovu ndani yake. Bwana atasema ondoka mbele zangu wewe, maana sikukujua wewe. Sifa ya kwanza ya roho ya Kalebu, kutoa habari njema kama zilivyo ndani ya moyo wako. Kuna mtu ameipata ya kwanza eh? Hamjapata eh? Nirudie tena. Nataka ujiulize, hivi wewe uko hivyo? Hivi wewe uko hivyo? Hivi wewe uko hivyo mbele ya mshirika mwenzako? Uko hivyo mbele ya mchungaji wako? Uko hivyo mbele ya mmeo? Uko hivyo mbele ya mkeo? Uko hivyo kazini kwako? Uko hivyo? Nilitazama clip moja nikatuma kwenye group la familia ya Ushindi Msalabani, nikasema hili jambo limeniuma sana moyo. Dada mmoja anasema makosa makubwa ni kumwajiri mlokole. Anasema makosa makubwa mojawapo ni kumwajiri mlokole. Moyo ukaniuma sana jamani. Yaani tumefika huko. Ingekuwa sifa moja nzuri ni kumwajiri mlokole. Nilituma kwenye grupu la familia, wewe kwenye Facebook abonyeze pale katazame. Lakini liliniuma sana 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 sana.
Si ilitakiwa iwe kumwajiri mlokole ndo umepata bingo? Ilitakiwa iwe hivyo. Ingekuwa ukioa msichana aliyeokoka ndo umepata bingo. Miaka hii wanalia waliooa ninyi, eti wasichana mliookoka wanalia machozi, wanalia. Je, hii sifa wewe unayo? Kama huna, unaweza ukapanga mpango wa kuwa nayo. Napataga habari eti mwanaume mwingine unamkuta amekaa kwenye kakona, amezima taa, yuko kwenye kakona anatafakari nyumbani kwake. Sasa huyu alitakiwa ende nyumbani kwake akapate amani. Zamani watu walikuwa wanakuja kanisani kutafuta mtu wa kuoa, hizi hawataki. Sasa wanajua wote wameshaharibika, hamna kitu. Nothing, hamna kitu. Roho ya Caleb. Nilimpelekea habari njema kama ilivyokuwa ndani ya moyo wangu. Nilimpelekea habari njema kama iliyokuwa ndani ya moyo wangu. Namba 1, roho ya Caleb. Mtikize jirani yako, mwambie jirani usilale. Mwambie majira mabaya haya. Mwambie usisinzie majira mabaya haya. Bwana Yesu asifiwe. Bado mpo? Niendelee? Lakini wale ndugu zangu waliokwea kwenda pamoja nami waliyeyusha mioyo ya watu, ila mimi nilimfuata Bwana. Ila mimi nilimfuata Bwana Mungu wangu kwa utimilifu. Sifa ya pili ya roho ya Caleb ni kumfuata Mungu kwa utimilifu. Mwambie jirani yako andika hiyo. Mwambie jirani yako andika. Tumefunika hivi. Sasa umekuja kufanya nini? Why did you come? Ya kwanza ni nini? Nikumbusheni pande hii. Ya pili, kumfuata Bwana kwa utimilifu. Manake sio kwa roborobo. Ni kujitoa kwa ajili ya Bwana. Kujitoa kwa ajili ya Bwana. Mimi nilimfuata Bwana kwa utimilifu. Saidia kumuuliza jirani, umeandika hiyo? Muulize jirani, umeandika hiyo? Au hujui kuandika? Maana na unasikia mwaka 2025 kuna wasiojua kuandika. Da. Okay, so ya pili kumfuata Bwana Mungu wako kwa utimilifu. Mstari wa 9. Kisha Musa akaniapia siku hiyo akasema, hakika hiyo nchi ambayo miguu yako imeikanyaga itakuwa ni urithi wako wewe na watoto wako milele, kwa sababu umemfuata Bwana Mungu wako. Kwa nini? Kwa nini? Saidia kumuuliza jirani, kumwambia jirani, we vipi? Miaka ijayo ulokole utakufa, kitaanza kitu kingine, sababu hakuna walokole, kuna waongo tu, wanafiki tu, wezi, vibaka. Watu watatazama tofauti kati yangu mimi ninayesema nimeokoka na ambaye hajaokoka, hawataona tofauti. Kwa hiyo itabidi Mungu aanzishe kitu kingine tofauti.
Baada ya maneno haya Musa akamwapia Kalebu akamwambia, wewe na uzao wako mtaimiliki ile nchi milele. Baada ya hayo, mstari wa 10, basi sasa angalia, yeye Bwana ameniweka hai, make toka wakati ule unapeleleza nchi mpaka wakati huu ambao tunaongea ilipita miaka 40, ili wale ambao hawakumwamini Bwana walitaka kurudi Misri wafe kwanza, alafu watoto wao ndio waingie. Bwana Yesu asifiwe. Hamjaelewa? Wacha tusome zaidi. Sasa basi angalia, yeye Bwana ameniweka hai kama alivyosema, miaka hii 45 tangu wakati huo Bwana alipomwambia Musa neno hilo, wakati Israeli walipokuwa wanaenda barani. Na sasa tazama, hivi leo nimepata miaka 85 umri wangu. Maana yake ilipita miaka 45 toka walipopeleleza nchi mpaka walipoingia. Kwa sababu Mungu alimwambia Caleb ya kwamba umenitumikia kwa utimilifu, nitakupa hiyo nchi na uzao wako. Anakisha Caleb anabaki pale, hafi. Maana yake Mungu akiwa na kusudi na wewe katika uaminifu wako na yeye, hautakufa mpaka lile kusudi limetimia. Kuna mtu ananielewa? Lakini kipimo chako ni utimilifu. Halo? Kipimo chako sio amina. Kipimo chako ni utimilifu wa kumfuata Bwana. Ndio kipimo. Kipimo sio kuingia kanisani. No. Kipimo ni kumfuata Bwana kwa utimilifu, ndio kipimo. Tazama, nataka ujue jambo moja, ya kwamba kama Mungu akisema hufi, hata wangekupa sumu zote wazijuazo hautakufa. As long as Mungu anakusudi na wewe na umemtii kwa utimilifu, hata wangefanya nini, hakuna ajali ya kukuua, hakuna sumu ya kukuua, hakuna mchawi wa kukuua, kwa sababu Mungu anakuweka ili agano lake lifanye nini? Lipate kutimia. Lakini mtihani wako ni huu: je, utamtumikia Mungu kwa utimilifu? Hapo sasa. Bwana Yesu asifiwe. Nani angeamini ya kwamba unaweza ukapigwa risasi 16 alafu usife? Moja tu inakuondoa. Moja tu. Moja tu. Lakini kama Mungu akisema kuna jambo nataka ufanye na ukaanza kufanya kwa uaminifu, yeye atalinda yanayobakia. Yatakayobaki yeye atayaangalia mwenyewe. Yeye ndiye Mungu. Muulize jirani yako, unaelewa? Mtikise jirani yako, jirani wewe unaelewa? Utamtumikia Mungu kwa utimilifu au utaendelea na mambo yako? Anasemaje? Au utaendelea na mambo yako? Maana mna mambo yenu mnayajua wenyewe, mimi siwezi kuyajua. Now tazama, kuzeeka ni function ya kutomtii Mungu. Hii una miaka 50 unaonekana umechoka ile mbaya, ni function ya kutomtii Mungu. Miaka 60 unaonekana umechoka ile mbaya, ni function ya kutomtii Mungu. Hapo watachukia wale wenye miaka yangu. Sasa usichukie, ndo spana zenyewe. Mstari wa 11, Hata sasa mimi nina nguvu zangu hivi leo kama nilivyokuwa siku hiyo Musa aliyonituma. Kama nguvu zangu zilivyokuwa wakati huo, na nguvu zangu ndivyo zilivyo sasa. Kuna mtu anaelewa maneno haya? Anasema miaka 40 toka alipokwenda kuipeleleza ile nchi mpaka wakati huu ana miaka 85. Anasema nguvu zangu zilivyokuwa wakati ule mpaka leo ziko hivi hivi. Nini kilitokea? Mungu alimhifadhi. Bwana Yesu asifiwe. Msaidie, muulize jirani yako, wewe umeelewa kweli? Amekwambiaje? So uchakavu ni kwa sababu ya uasi. Ni kwa sababu ya uasi. Mzee anatuambia, as strong as I was when I was 40 years old, I am the same strength, with the same strength, now I am 85. Kama nilivyokuwa na nguvu na miaka 40, bado na nguvu zile zile, nina miaka 85. Anasema Bwana ameniweka. Sio kwa uwezo wake, sio kwa nguvu zake, hapana. Anasema Bwana ameniweka. Msaidie, muulize jirani yako, mwambie jirani, utaacha uasi? Mwambie jirani, utaacha uasi? Anasemaje? Mimi sasa ndio haya niliyoambiwa nifundishe. Sasa mimi nifundishe yapi? Ndio haya niliyopewa leo. Najua mnatamani niache, lakini sasa mimi nimepewa haya. Mimi sasa nifanyeje? Nimepewa haya. Boniface, mimi nimepewa haya hapa leo. Ndio niliyopewa leo mimi haya. Kwa hiyo sasa mimi sina budi kuyatoa haya, ndio niliyopewa. Nimetafuta nikaletwa hapa. Kaseme haya. Sasa mimi nafanya yale niliyopewa. Anasema hata sasa nina nguvu zangu hivi leo kama nilivyokuwa siku hiyo Musa aliponituma. Manake toka Musa anamtuma mpaka miaka 45 baadaye hakuna kilichopungua kwake, kwa sababu amemfuata Mungu kwa utimilifu. Vile baba alikuwa hapa anasema na miaka 75. Mimi nilipomwona mara ya kwanza nilifikiri kama labda 50 hivi na 5 hivi 60. Anasema na 75. Si mlimuona vizuri? Nauliza hivi, muulize jirani yako tena, jirani, utaacha uasi? Ili ya kusikia inabidi umshike wewe, bwana njoo bwana. Hivi wewe Majaliwa, wewe uasi utaacha? Nikimaliza kupiga spana Bwana atanichukua tena, hamtaniona mpaka siku ile ambayo Bwana atakubali nije tena. Bwana Yesu asifiwe. Kule nyuma mpo na mimi? Pande hii mko na mimi kule nyuma kule? Nauliza tena, utaacha uasi? Najua hapa utasema mimi wamenisingizia sasa, mbona mpaka kamanda kasema kule nyuma, ina maana alikuwa anaangalia. Si maneno haya ndio maana umekuja leo. Anasema nina nguvu kama alivyonituma Musa, na nguvu zangu ndivyo zilivyo sasa, kwa vita na kwa kutoka nje na kuingia ndani. Manake katika vita Kalebu hakupungukiwa na nguvu kwa miaka 45. Kwa nini hakupungukiwa na nguvu? Kwa sababu alimulingana Bwana kwa utimilifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sindano vipi? Zimedunda kama wasemavyo wataalamu. Wanasema sindano zimedunda. Zamani mganga wetu alikuwa anatibu ng'ombe nyumbani, ananoa sindano.
Sisi tunanunua mpya tu. Zamani zilikuwa ngumu, unasikia Mangi, zilikuwa ngumu, ikiisha ubutu ile wananoa, wanachukua tupo wananoa pia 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 pia. Na za binadamu walikuwa wananoa kwa sababu hakuna mpya. Tunazichemsha kwenye maji. Choma sindano, unachomewa wewe wiki hii, akija huyu ijayo inachemshwa. Wewe ukija mwezi ujao inachemshwa. Ukija wewe mwezi ujao inachemshwa. Ile ile moja. Ile ile moja unanoa pia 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 pia. Kuja blessing, anaondoka amepona. Baada ya mwezi ugua nani yule binti mwingine, tunanoa ile sindano ile pia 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 pia. Tunaichemsha tena. Piga sindano, anaondoka amepona. Akija mwingine tena tunanoa tena pia pia pia, tunaichemsha kwenye maji mpaka anafanya tuku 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 tuku. Tunachoma sindano uwezo, piga sindano anapona. Hivyo. Kwa hiyo sindano ikiisha makali, mimi naenda kunoa tena. Na naambiwa sasa imenoa, imekuwa kali, hebu nenda kachome tena. Sema amina kama unanielewa. Na siendi kokote, nikishakuja Bwana kaniambia kaseme hili na nitalisema, upende usipende, nitalishusha hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa nikimaliza leo naenda tena kunoa sindano. Mtaniona siku ambayo Bwana atanipa kibali kurudi hapa tena. Nenda kapige sindano hii, ndio majira yake saizi. Bwana Yesu asifiwe. So, nataka tuendelee tena. Roho ya Kalebu. Ukimtazama Kalebu na watu wengine, wale watu wengine walikuwa wanaangalia matatizo yaliyopo mbele yao. Walikuwa wanaangalia jamaa walivyokuwa hodari, wanaangalia jamaa walivyokuwa warefu na wanene na wapana, wanasema wale jamaa ni wanefili. Roho ya Kalebu haikutazama zile shida, ilitazama fursa iliyoko mbele yao. Ilitazama ya kwamba ile nchi ina maziwa, ina asali. Bwana akiwa upande wetu, tutakapoingia pale tutaimiliki, itakuwa ya kwetu. Alitazama fursa iliyoko mbele yake, hakutazama matatizo ya wakati ule. Yule ambaye ana roho ile nyingine anatazama matatizo, hatazami fursa iliyoko mbele. Roho ya Kalebu inasema mwaka ujao hakika yake utakuwa bora. Wacha nijiandae kwa sababu najua ya kwamba nitakuwa nimepanda. Wacha nijifunze hili jambo, maana najua ya kwamba nitakuwa nimepanda. Wacha ninunue funguo ya gari, maana najua gari yangu inakuja. Wacha ninunue kitanda kizuri, najua nyumba inakuja. Roho ya Kalebu inaangalia opportunity iliyoko mbele. Wewe unaangalia matatizo tu. Matatizo yamenizonga kulia, yamenizonga kushoto, yamenizonga mbele, yamenizonga nyuma. Hivi mimi kweli nitaweza, nitatoboa kweli mimi? Hiyo ya kishetani na ishindwe kwa jina la Yesu. Umeandika nini? Roho ya Kalebu inaangalia fursa iliyoko mbele, haitazami matatizo ya leo, inatazama fursa iliyoko mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya Kalebu inatazama katika Tanzania, hivi kuna uhitaji wa nini? Anasema hii shida walionayo ndiyo fursa yangu ya biashara. Roho ya Kalebu. Roho ile nyingine inaangalia matatizo ya watu, inasema Mungu tusaidie sana. Ndiyo fursa yako wewe, Mungu amekuonyesha ili uone, ili ufanye jambo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mmeshachoka tayari. Roho ya Kalebu inaangalia what is the opportunity ahead, na inajiandaa kwa ajili ya fursa ile. Roho ya Kalebu. Pale banasema nitamlingana Bwana kwa utimilifu, maana najua kwamba nitakapofika pale nchi ina maziwa, ina asali, maana mimi na uzao wangu tutakuwa tunamiliki asali pamoja na maziwa. Anaangalia mbele, wewe unaangalia matatizo ya leo. Kile mwambie inakobadilika, mwambie badilika, mwambie badilika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa mfano, mimi hata niwape changamoto. Nataka niwape changamoto. Kwa mfano, kama tukianzisha shule hapo mbele, tukajenga shule English medium, Walimu wangapi watatokea hapa? Nauliza, kama tukiamua tukajenga pale shule English medium, ni walimu wangapi watatokea hapa ndani Ushindi Msalabani? Muulize jirani, labda utakuwa wewe, muulize, labda utakuwa wewe. Muulize jirani yako, muulize. Je, utakuwa wewe? Wangapi watapatikana? Mko tu kwenye umbea na uongo na umbea na uongo, mnavurugana vurugana, changanyana changanyana. You can't focus kwenye mambo makubwa, mambo ya msingi, mambo ya maana. Nauliza, walimu wangapi watatokea hapa? Au haiwezekani? Maana tuna kiwanja kikubwa. Juzi nimekagua mpaka kule bondeni kule, kiwanja kikubwa kweli. Bado ukijenga gorofa yanapatikana madarasa 7 hapo, yote yanapatikana. Haya, unataka walimu wa Ushindi Msalabani nani? Kila mmoja yuko kwenye umbea. Unajua wewe, unajua Bakita hakupendi, unajua Bakita hakupendi kabisa. Yaani Bakita hakupendi yani. Unajua wewe, unajua nani? Baba Angel hakupendi wewe. Yaani ndivyo hivyo, mko busy na hayo mambo. Hello? Are you able to look at the opportunity ahead? Unaweza ukatazama fursa iliyoko mbele, ukasema hili kanisa leo liko hivi, miaka 3 ijayo litakuwaje? Miaka 5 litakuwaje? Nijiandaeje ili itakapofika wakati huo niwe vizuri? Mpo tu, mmeingia, mmerudi, mmekaa, mmeangalia mbao hizi, mbao mbona zinapigwa pigwa hivi hivi, hao wanapiga piga mbao wameziharibu hizi. Hizi mbao, si wangenipa mimi nikaenda kuweka kenchi yangu mimi. What is coming? Nini kiko mbele na ujiandaeje leo? Hamna. Mpo tu. Mpo tu. Shida ni shetani eh? Shida ndio shetani ete. Shetani amejiinua ete. Wapendwa katika Kristo, shetani akajiinua eh? Shetani amejiinua ete. Nauliza mimi. Nauliza mimi. Mimi nimewaambia watoto wangu nataka mfanye kazi masaa 12 mpaka 14. Work. 25, 28 tunaanza kujenga hospitali. Ni manesi wangapi watatoka Ushindi Msalabani wapate kazi kwenye hospitali? Ni madaktari wangapi wataomba kazi kwenye hospitali? Lab technician wangapi wataomba kazi kwenye hospitali? Mko kwenye umbea tu, unajua mimi, unajua mimi, unajua mimi, unajua mimi, unajua mimi, unajua mimi nini? Stand up. Simama juu. Simama. Roho ya Kalebu inatazama fursa iliyoko mbele. Inasema hapa pana fursa. Miaka 5 ijayo kutakuwa na jambo fulani, alafu Mungu anakusaidia kuliona. Unaanza kujiandaa. Unaanza kujiandaa. Unajiandaa. Piga mark time, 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 piga mark time. Wakitoa tangazo unawaambia nimekuwa najiandaa for the last 5 years, niko tayari. Yuko wapi? Hapa, mwenye roho ya Kalebu anayeona mbele. Mnataka kufa? Mimi najua tumekuja duniani kumiliki hapa. Tumiliki ili Mungu ajulikane ya kwamba yuko pamoja na sisi hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nauliza mimi maswali. Roho ya Kalebu inatazama fursa zilizoko mbele kabla hazijatokea, alafu anaanza kujiandaa. Leo atalala njaa, ni kweli kabisa, lakini kesho atashiba. Niliwaambia habari za Daudi.
Daudi alikwenda kuchunga kondoo. Lengo haikuwa kuchunga kondoo, alikuwa chuoni, alikuwa kwenye training, namna ya kupigana na simba, namna ya kupigana na dubu. Alikuwa mafunzoni, anajiandaa, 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 anajiandaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Muulize jirani yako, jirani, mtikize hivi, mwambie jirani, bado upo? Mwe bado upo jirani? Roho ya kale. Miaka iliyopita kama mitano mlikuwa mnaniambia eti wakurugenzi wako hapa, eti magari kwenye umbea. Uongo, utapata zitapukutika. Mlingane Bwana vizuri, ili ukipata usijidai, useme namshukuru Bwana, asingekuwa yeye mimi si kitu. Ukishakuwa na kiburi, wapi sasa? Ashukuriwe shetani au Mungu wako? Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako, jirani, unaona nini? Muulize unaona nini? Watu wengine mmekwama kwa sababu hamja appreciate kitu ambacho Mungu amewapa. Yaani Mungu kakupa kitu, ndicho hicho utumie kwa ajili ya kumtumikia, lakini hujakubali kama amekupa na hautumii. Uko kwenye malalamiko tu, malalamiko tu, malalamiko tu, malalamiko tu, malalamiko tu, malalamiko tu, mpaka siku utakufa mdomo uko wazi, ulikuwa unalalamika. Be grateful, mshukuru Mungu. Jamaa mmoja aliniambia, niliitwa mahala kuwa mgeni rasmi mahala fulani. Jamaa mmoja akasema hivi, kama una mtu mbea sana niletee wewe ndio mwinjilisti. Nilikuwa na watu fulani hivi pamoja, tulikuwa na watu fulani hivi. Kumbe ule umbea ulionao ndio kipawa Mungu alikupa cha kuinjilisha. Hakuna aliyenielewa. Wewe mtaalamu wa kuhamisha maneno, unakwenda kwa Rusi, unamwambia Rusi, unajua nani amekusema. Unakwenda kwa Neema, unamwambia Neema, hivi unamjua Pendo wewe? Unakwenda kwa Pendo, unamwambia hivi unamjua wewe nani sijui. Hiyo kipawa unatumia kwa shetani ndio Mungu alikupa ili uwe mwinjilisti. Sasa peleka watu kwa Bwana. Wewe unatumia, unalalamika, unalalamika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako hivi hivi, jirani, wewe unavyoona Mungu alikupa nini? Kuna mtu anasema hajanipa hapa hapa na uhakika. Kuna mtu anasema mi hajanipa. So, tuendelee. Nimeshakupa sifa ngapi za roho ya Kalebu? Ngapi? Mpaka saizi. 1, 2, 3. Haya, namba 4. Roho ya Kalebu inaamini katika Mungu mkuu kuliko matatizo makubwa. Roho ya Kalebu inaamini katika Mungu mkubwa kuliko matatizo makubwa aliyonayo yeye. Narudia tena. Roho ya Kalebu inaamini katika Mungu mkuu kuliko changamoto kuu alizonazo. Nitaeleza kidogo. Kwa mfano, kwenye maisha yako unayoishi, kila mtu ana maisha yake. Umekutana jambo gumu sana, yaani hili jambo umelitazama ukasema kwa kweli hapa sichomoki. Jambo ni kubwa sana linasumbua. Okay, sasa kuna mambo mawili: mwamini Mungu aliye mkubwa kuliko hilo shida ulilonalo, au liamini shida ulilonalo kwamba linamzidi Mungu. Roho ya Kalebu inasema kweli hii shida ni kubwa, ni ngumu, lakini na Mungu mkuu, yeye ambaye hashindi na jambo lolote, hata katika hii shida atanivusha. Na hamwachi Mungu kwa sababu ya shida, bali humlingana Mungu kwa utimilifu katika shida yake, kwa sababu anajua ya kwamba Mungu akiwa upande wake, hiyo shida atamvusha pale. Bwana Yesu asifiwe.
Ile roho nyingine akipata shida anasema Mungu ameniacha, Bwana kaniacha kabisa, yani Mungu ameniacha, mbona hanioni tena? Kalebu anasema Mungu niliye naye ni mkubwa kuliko wale Wanefili, Mungu niliye naye ni mkubwa kuliko wale majianti, Mungu niliye naye atanipa ushindi na wale nitawashinda, maana ule uvuli ulikuwa juu yao umeshahama, umekuja kwetu sisi. Kwa hiyo wale jamaa wale watakuwa chakula chetu, sio kwamba ni warefu, hapana, sio kwamba ni wanene, hapana, lakini wale jamaa watakuwa chakula chetu, maana Bwana yuko pamoja na sisi. Saidia muulize jana, kumeelewa? Ya mwisho, ziko nyingi, nitakupa ya moja ya mwisho. Final. Mungu atusaidie sana. Nataka kusema na mtu ambaye katika kuzaliwa na kukua kwake alipitia katika changamoto nyingi mpaka hapa alipo, na haamini katika mambo mazuri yaliyoko mbele. Anaamini zile shida ambazo alikuwa nazo miaka ile bado zitakuwa zimemfunga na zitaamua hatima yake ya kesho. Huyo mtu nataka kusema naye, mtu ambaye alikuwa katika changamoto nyingi na shida nyingi, na hawezi kuzisahau changamoto zile kwa sababu anaamini zile changamoto zina determine future yake. Huyo ndio nasema naye sasa hivi, na kama yuko anajijua. Sikiliza, maisha yako ya kale hayana uhusiano na maisha ya kesho. Tabu za mwaka jana hazina uhusiano na maisha ya mwaka kesho. Biblia inaniambia kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo, tazama ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Maana yake shida za miaka 10 iliyopita zitaamua hatima yako ikiwa haumo ndani ya Kristo. Ikiwa uko ndani ya Kristo, Biblia inaniambia ya kwamba ukishakuwa ndani ya Kristo, yale ya kale yote yamepita na tazama yamekuwa mapya. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni kwamba yale maisha ya miaka 5 iliyopita ilikuwa cheki ulikwisha kuiandika. Mungu kila itwapo leo anakupa cheki, ile hundi ya benki ambayo haijaandikwa kitu chochote. Anakwambia, mwanangu, nimekupenda, najua umepita katika njia mbalimbali, jina lako nalijua, maana tazama nimekuandika kwenye vitanga vya mikono yangu. Hebu andika kiasi ambacho nakihitaji hapa katika miaka 10 ijayo. Wewe badala ya kutazama miaka 10 ijayo, unatazama miaka 10 iliyopita. Baada ya kuandika milioni 100, unaandika milioni 1, maana ndio uzoefu wako. Bwana ananiambia asubuhi ya leo niseme na mtu mmoja, nimwambie ya kwamba yeye ni Mungu wa kupandisha, sio Mungu wa kushusha. Anaambia ni Mungu ambaye ni mpya leo. Yeye sio Mungu wa jana, yeye leo ni mpya na kesho ni mpya. Anaambia niseme ya kwamba yeye sio Mungu wa kuzuiliwa, yeye ni Mungu wa kuruhusiwa na kutenda. Bwana anaambia niseme ya kwamba yeye sio Mungu aliyeshindwa, yeye ni Mungu awezaye kutenda mambo ya ajabu zaidi ya tuyaombayo, zaidi ya tuyawazayo. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya tuombayo.